Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Misso Misondo, inakuwaje mwanangu?
Ah, fresh fresh.
Swali kabisa.
Kama kawaida.
Vibe limekuwa kubwa kabisa, crowd imekuitikia kwa mwitikio mkubwa kabisa. Kipi ambacho umekifeel baada ya kupanda tu kwenye ile jukwaa?
Kitu cha kwanza nimekutana na kitu ambacho sikukitegemea. Yani vibe la kutosha. Yani ile mapokezi mazuri na watu wameenjoy sana. Unajua kuna ile watu unafanya kitu alafu bado wana appreciate, unaamsha nao mpaka unashuka jukwani bado vibe ipo ya kutosha.
Kuna matamasha mengi makubwa ambayo umeyafanya ya show, lakini pia unaweza kutupa kuna utofauti gani katika matamasha mengine ambayo umeyafanya na tamasha hili la mpira? Ni tamasha lako la kwanza kwa lengo la kufanya nanili promotion za mipira kama hivi jezi au ni vipi?
Kweli matamasha mengi nimeyafanya, lakini pia kwa matamasha ya mpira ni mara chache sana. Nadhani itakuwa ni tamasha la pili. Ila naamini kwamba matamasha ya mpira, unajua mapenzi ya mtu jinsi anavyopenda timu yake, naamini hata mtu ambaye amekuja pale kwa ajili ya kufanya kitu kwa ajili ya vibe, na atakuwa anaonyesha support kama alivyokuwa anaonyesha kwa hiyo nimeona kitu cha tofauti, kwa maana kwamba matamasha mengi ya mpira yanakuwa na vibe sana kutokana na mapenzi ya timu na mashabiki jinsi wanavyokupokea. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Crowd haikuwa kubwa kivile ya kutisha sana, lakini wameonyesha vibe kubwa sana. So kwenye wewe kama wewe Misso Misondo, unajua unachezesha DJs nini wazee wa makoti, lakini nataka kujua Misso Misondo yeye anashabikia timu gani?
Unajua mi sina timu official, timu zote nina support, timu zote za Bongo na support.
Kwa hiyo timu yote ikikualika kwenye tamasha lake lolote ni unafanya?
Fresh, Na support timu zote. Yaani nazi appreciate yani timu zote fresh.
Dili la kuja huku kufanya show lilikuja tu ni moja kwa moja na bosi wa timu au kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamekushirikisha kuweza kuja kufanya show?
Hii deal ilikuja tu moja kwa moja kutoka kwa uongozi wa hii timu. Iliface moja kwa moja kwenye management yangu, baada ya hapo tukafunga biashara. Fresh na tukawa tumekuja kuua hivi.
Yeah, lakini pia watu wengi wanaweza kutamani kwamba Misso Misondo unamuona tu kwenye matamasha, labda kwenye TVs, kwenye radio, lakini mtu huenda akawa na harusi au ana sherehe yake private tofauti na matamasha kama haya. Vipi Misso Misondo anafanya hizo?
Sisi tunaua. Yaani kikubwa unajua sisi tupo kwa ajili ya kutoa burudani na tunasapotiwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi kubagua show kwa sababu kila mtu anakuwa anafanyaje, anakusupport. Kwa hiyo mtu yote ambaye anasupport akifikia gharama ambayo sisi tunafanya show package ya kimili fresh tunaua, yani si sherehe yote sisi tunaua fresh. Hata msibani wewe baridi tu, watu wanalia huko wanaenjoy, tunakichafua. Yeah.
Idea ya wazee wa makoti imekuwa ni tofauti na sijatujaona DJ mwingine ambaye anaweza afanya kitu kama hiki hapa. Idea ya kusema kwamba mimi vibe langu lazima niwe na wazee wa makoti ilikuja tu kichwani mwenyewe au katika ile vibe la kuweza kuwachangamsha watu ukasema nikiongeza hiki kitu itakuwa safi?
Unajua mimi nimefanya muziki muda mrefu na huu mwaka wa 6 naamini. Kwa hiyo hapo mwanzo nilikuwa napiga vibe nilikuwa mwenyewe, nikaona badala ya kwa wanangu ni kuna kitu kikazidi kwa ukubwa yani. Afu sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo nikajua ndio itakuwa njia sahihi, na kikubwa unajua ni burudani, naona kitu ambacho wanakipenda Tanzania. Kwa hiyo tukaamua kuungana na kuunda crew kama hivi. Kikubwa kwamba kila sehemu watu wa enjoy na wao wana miss vitu ambavyo wanataka kuviona muda wote. Ndio tupo tunatoa vibe kama kawa.
Kuna baadhi ya macelebrity wakishaanza kuwa wakubwa, wakishaanza kuvimba nini, kuna baadhi ya watu wao huweza kuwa ni wafanyakazi wao, watu wao wa karibu, huweza kuwa kutumia kwamba ile nguvu kwamba mimi si ndo Misso Misondo nachukua pesa nyingi, nyie makoti nyie shikeni hata hizi posho 20,000 20,000, mambo yanaelekezwa. Wewe kwa upande wako ikoje kwenye swala zima la kuwalipa washikaji?
Unajua kitu cha kwanza si wote naweza mimi kama familia sisi tumeanza kuishi pamoja hata kabla ya kuwepo hapa tulipo kitambo. Tulikuwa tunapata kidogo huko tunagawana nini, maisha yanaenda. Ndio maana mpaka leo bado natuona tupo. Nadhani hujasikia mgogoro wowote kwenye media. Kumbe hata tokea tu mtu mmoja analalamika hicho kitu hakipo, kwa sababu sote tumekuja kwa ajili ya kusaka riziki. Na hizi ni riziki, tumetoka huko tumekuja kutafuta. Kwa hiyo hivyo kikubwa sisi tunapambana kinachopatikana, hivyo maisha yanaenda.
Unajua kwenye show zako kukutambua wewe moja kwa moja ni rahisi, lakini kuwatambua wazee wa makoti inakuwa ni ngumu kwa sababu ya wingi wao, lakini pia na vibe. Je, hawa ni wale watu ambao umetoka nao kila sehemu ambayo unaenda kwenye show ndo wao wao, au unaweza ukafika kwenye show labda kuna mmoja amepungua, unaweza ukapata hapo hapo kwenye show?
Hapana, ni hao hao. Timu yangu ina watu 10. Hao ni hao watu siku zote.
Unazunguka nao sehemu zote.
Na yani kuna watu ambao wamesha claim kwa haya mavazi. Unajua kuna mtu akiwa anavaa hivi wamesha claim kupitia mavazi. Na maana watu kuna mtu anasema mimi nampenda mzee wa msuli, mimi nampenda sio wa kikofia, mimi nampenda mtu wa hivi. Kwa kila mmoja ana mashabiki zake hapa yani.
Eti mwana wetu, toka umeanza kufanya kazi na Misso Misondo, kitu gani ambacho umekiona cha tofauti ambacho ameweza kukibadilisha kwenye maisha yako?
Yaani waga mara nyingi hawa ni madensa, ni wachezaji. Sawa.
Hawaruhusi kuongea chochote.
Hawaruhusi kuongea chochote. Na hawapendi kuongea chochote.
Kwa mfano anaanza kuzungumzia labda hisia jinsi alivyo perform pale.
Hapana, hisia ni huo moyo anaotoa, anavyo perform, anavyofanya kazi na mimi.
Ndio hivyo. Najua ni madensa na wenyewe hawapendi tu kuongea. Hawapendi kuongea.